Soka cha La Macia kilihifadhi ubingwa wake wa mashindano ya soka ya Mng'aro Mtaani baada ya kuilaza Tedd Soccer mabao 2-1 katika fainali ya makala ya mwaka huu iliyoandaliwa katika uwanja wa Lakisama, Nairobi. Katika fainali ya kutafuta mshindi wa tatu, Starlets iliinyuka Treehouse bao 1-0 na kuibuka mshindi. Jumla ya timu 16 zilishiriki makala ya mwaka huu ambayo yalipigia debe uhakikishaji usawa wa kijinsia. Balozi wa Finland humu nchini Pirka Tapiola aliyehudhuria fainali hizo alitoa hakikisho la uungwaji mkono wa mashindano na mipango inayowapa chipukizi nafasi ya kukuza talanta zao.
Kids, to give them opportunities, to teach them fair play, and fair play is very important in the world, to keep them busy. And of course, I'm very touched that there was a Finnish gentleman, Sune, whose daughter, I think, lived here at a certain time, and who came to Nairobi regularly, and who was sort of the inspiration for this cup.
Is trying to just mentor young people. It has been a very long holiday for the young people, and we are trying to bring them back and telling them that they should be very focused with their lives. And this is like a mentorship program for them. We are doing this. It's dubbed Gender Equality and Sports for Development.